Jitetea sababu na beto kiunoni, ila fande tunakuja kama mazombi, tunakuja kama mazombi.
Odi. Odi.
Oya. Oya we. Kicheko. Aya. Oh shit. Oh my God.
Yaani ndo mama kunywa pombe kwa sababu ya wewe mwanamke wako? Sasa unakunywa pombe na kusaidia kitu gani hapo?
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza machoni
Nikuulize kitu. Ushawahi kupenda?
Haya, uliompenda yuko wapi saa hizi?
Maumivu ya mapenzi unajua?
Haya, maumivu napitia, mwenzio anakula raha huko aliko. Hajali chochote.
inaniumiza roho, inaniumiza,
Mabuga.
Wewe nani unizuie starehe yangu?
inaniumiza. Hatima, hatima, hatima,
Afu umeingiaje kwangu ndani?
hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima, hatima.
Mabuga, nisikilize. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi hapa ni rafiki yako. Kama kuna chochote kinakusumbua au kuna chochote unataka kuongea na mimi, nipo hapa. Pombe na sigara inakusaidia kitu gani?
Ah, nisikilize. Ah, umeambiwa nataka niongee chochote kwako. Utakubali?
Ndiyo, nipo tayari kusikiliza.
Naomba sigara yangu.
Hii sigara sikupi.
Umesema utakubali, nipe sigara yangu.
Sio sigara tu, hata pombe pia sikuruhusu kunywa.
Akitokea kama mafujo zake mimi navyokimbia pale navyokuacha pale. Hey.
Ah, niwe peke yangu.
Hey.
Eh?
Si mwana mwenyewe anamuendekeza. Mambo yake anayofanya anamuendekeza mwanao mama, nakwambia kila siku ongea naye kwa kukaza. Kisa mtu wa kiume peke yake undani maana unamlekeza hivyo.
Kwa
Aka mimi siwezi hayo mambo.
hiyo mimi naongea kwa kulegea.
Eh.
Au sasa matusi haya.
Muonyeshe action.
Haya matusi unanitukana mama yako. Nikaze nini sasa mimi ninachokaza?
Yaani unamkazia kuongea, yani muitie hata watu wakubwa kuongea naye wanaume. Ndio maana kuna kusema mtu wa kiume peke yake maana anaamua kufanya anachokitaka yeye. Anatufanya anavyojua yeye yani, anatuweza mundani. Mimi sipendi dharau.
Sasa sema hivyo, unasema baada ya kukaza, kukaza kinakazwa kitu gani? Mimi huwezi ukaniambia maneno kama unaotaka kunikoroga hapa.
Eleza shida yako mama.
Mganga, nimekuja hapa. Shida yangu ule mama ule tuliomuua yule, mzimu wake unanitokea sana, unanisumbua sana. Kama ulinisaidia tukamzika, na imani na sasa hivi pia utanipa kinga asinione wala asinifuatilie tena. Jambo langu la pili ni kuhusu mume wangu. Nataka nikiongea jambo lolote anisikilize mimi tu, asimsikilize mtu mwingine tofauti na mimi.
Aya. Na mpira wangu na ucheza kila siku na ubembeleza, na mpira wangu na ucheza kila siku na ubembeleza, umeingia goli mpira huo. Go. Kuna vitu natakiwa kuniletee ili shida yako ishe.
Sawa. Vitu gani?
Nataka uniletee machozi ya kambale.
Cha kwanza, una mamlaka gani ya kuingia ndani kwangu wewe? Una mamlaka ya kuzuia kufanya chochote. Na kuheshimu. We,
Hivi unajisikiaje?
toka nje.
Cha pili, nataka uniletee sisimizi mjane.
Mtaalamu, naomba nibadilishie masharti. Hivyo vitu viko nje na uwezo wangu mimi kuvipata.
Unataka tiba utaki?
Nataka. Naomba jitahidi kunibadilishia masharti.
Sasa basi, nataka uniletee ushuzi wa nzi, tatizo lako litakuwa limeisha.
Mtaalamu, bado hata na hilo mimi sina uwezo nalo.
Mbona nasikia harufu tofauti hapa? Kwani vipi? Eh? Umejamba eh?
Ndiyo, nimejamba.
Hii sio sehemu ya kujamba, ya kujamba jamba huko, sio kwenye kilinge changu. Hii sehemu ya kazi.
Nisamee mtaalamu.
Umeweka tunda la ubuyu.
Toka nje. Pombe hii.
Ni ngapi?
Afu mimi sijaelewa kihivyo. Hiyo moja. Toka nje.
Hizi ngapi?
Toka nje.
Mabuga, hebu. Hebu amka upande kitandani ulale.
Kumbe mzuri eh? Mapua nzuri, macho yako mazuri, ukitabasamu. Ah. Wow.
Sasa mbona unanikataa?
Unajua kasoro uliokuwa nayo ni hivi.
Shida gani?
Wewe ni malaya.
Nimefanya kila kitu ili nimsahau yeye, ila kila nikikaa bado namuwaza yeye. Nateswa na mawazo mengi kichwani mwangu, ubanda ndo maskani yangu, pombe ndo kinywaji changu, nalewa sababu yeye. Wenda sio fungu langu, nitampata chaguo langu, ila nimebaki na machungu, yote sababu yeye. Hata salamu hataki kunipa, eti kisa yupo kwenye penzi jipya. Nikipiga simu yeye anakata, ameshasahau wapi tulipotoka.
Salamu hataki kunipa, eti kisa yupo kwenye penzi jipya. Nikipiga simu tena anatumika, ameshasahau wapi tulipotoka. Hanitaki, hanitaki, hanitaki,
Sawa. Niambie vizuri mama, ongea naye, kaa naye vizuri mwanao. Twaite watu wakubwa mama, unanishauri. Mimi ndo nakutegemea wewe.
Nitakavyokukimbia hapa. Na nitakavyokimbia ndio utajua sana kusaidia nani.
Haya, mimi niko tayari.
Nacheka.
Nitafanyaje sasa?
Akitoka tu mimi mbio. Sijui utakimbiaje mamangu pole pole. Mama mwanangu mwenda wazimu. Ehe, vipi kimeinuka huko? Eh?
Mbona umebadilisha sura?
Kakupiga?
Mama mwanao ananiambia eti mimi malaya.
Kwa hata usiwaze.
Kwa hiyo kakwambia wewe malaya toka eh?
Ndiyo, mpaka anataka kunipiga.
Eh?
Pole fi yangu, hata usiwaze. Wewe sio malaya, ndio watu wakuleta hapa. Umesikia? Ataelewa tu yule kashaondoka mwenda wazimu. Tumefanya figisi mpaka katoka mundani na arudi hapa. Labda sio mimi. Naitwa nani?
Sasa.
Na unajua jina langu nani naitwa?
Akibetu leo. Njoo mwanangu, njoo.
Jina limetoka mbali.
Njoo. Njoo kunongoneze. Njoo kunongoneze.
hanitaki, hanitaki, hanitaki kabisa. Hanitaki, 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 hanitaki kuniona.
Mimi naanza atavotoka mondani na hizo mita 100. Mimi yule mwanao chizi yule mama yule. Alimaliza kusema mtoto wa kiume pekee humu ndani basi anataka kututingisha mpaka figo.
Wewe subiri.
Nilikuwa naomba mtaalamu jambo moja. Kama ingewezekana basi mimi nikuletee tu pesa ile ufanye kuvitafuta hivyo vitu, mimi sitaweza kuvipata.
Acha. Sasa nisikilize kwa umakini. Mimi ndo mganga Kicheko, hakuna kinachoshindikana.
Tashukuru sana mtaalamu, mimi shida yangu kubwa nifanikiwe.
Nataka uniletee 150,000.
Hakuna neno.
Hivyo vitu nitavitafuta mimi mwenyewe, kazi itakuwa imeisha.
Nikuletee muda gani?
Kesho asubuhi kabla hujaamka
Sawa, hakuna neno. Mimi nachoomba tu jambo langu lifanikiwe.
unaweza kwenda, ila usigeuke nyuma mpaka umalize hapa hiki kilinge.
Sawa.
Ai, unye naye mtu. Ai. Bwana we. Chapati, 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 chapati. Hajaiona chapati. Dula, dula, dula. Anataka kula. Mteja, mteja, mteja. Limebaki sura. Alikuwa anataka ale chapati yangu. Mida ya chai, kuna mida ya kazi na mida ya chai. Kwa nini amekuja mida ya chai? Ila amekosa ale chapati yangu. We, oya, oya we. Kasema nani? Au.
Salama mke wangu. Nakukumbuka sana matoto. Napata matatizo makubwa sana.
Heri sikovu ponge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza.
Unasikia nyimbo za zamani, wanasema nyimbo za zamani zina maadili. Nyimbo za zamani zina maadili yote. Nakuta mbaba alikuwa anaimba, unasikia huo mbaba huo, unasikia eti "Oa dada, mimi ni bado msichana." Ah, mshenzi mjinga kwa si mwanaume kaimba ile nyimbo. He, tena bado sijamaliza masomo, Fika nyumbani kwa wazazi wake.
Inaniumiza. Hatima, hatima, hatima.
Sijawachukuliaje yule baba yule. Ah, Salma wangu, nakupenda sana mke wangu, wewe ndo maisha yangu. Njoo nyumbani Salma.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Salma. Eh? Kumbe kuita muona kuishi kwa wapi mke wangu? Ah. Sasa kwani unanikimbia? Unaondoka huku nyuma, hali yangu sio shwari. Salma mama watoto.
Binadamu nimekosa nini mpaka mwanikataa? Ama kosa kuzaliwa mgumba ndo mwana mwanikataa. Nalia na mengi moyoni mwangu, nalia, namlilia mume wangu.
Mtaalamu, mtaalamu.
Ai, we kula chuma hiko.
Pole.
Yaani una bahati. Ah! Yaani hapo kwa vile nimpitia skauti tu. Usingenikuta hivyo. Ah, mapema sana nishachochola. Na hapa nimekesha ujue kwa sababu yako. Sete mchezo.
Hivi Mabuga, mbona kama nimeweza kumpenda wakati sio makubaliano ya kazi nilopewa. Alafu nimekutana naye siku za hatari. Kibeba mimba itakuwaje? Lakini shida yake si mtoto. Nikiambia na mimba yake hawezi kunikataa. Ataelewa tu.
Aya. Ah. Lete mane.
Ala mtaalamu, samahani. Simu yangu imezima chaji na yale ipo kwenye simu. Na umeniambia nije asubuhi sana kama unavyoona. Kwa hiyo nisamee sikuja na hiyo pesa.
Inde money. Inde money. Inde inde akusakula inde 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 akusakula Inde unanipanga au sio?
Hapana.
Kumbe unanichukulia mimi mapangasha.
Kwani tumeshafanya kazi ngapi mimi na wewe? Nishawahi kudhulumu pesa yako?
Salamu kwenye kazi ujue staki.
Hapana. Mimi na imani kwamba unanifahamu, siwezi kudhulumu pesa yako. Na wewe umeniambia nije asubuhi sana. Na kama unavyofahamu kule mtaani kwetu hawafungui Tigo Pesa mapema. Kwa hiyo naomba uniamini. Nikishatoka hapa tu nikiweka simu yangu chaji na kutumia pesa yako.
Mabuga. Mabuga.
Simon.
Sawa, niogopa nini?
Mpuzi. Sogea, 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 toka, toka. Usitaki kuniambia kama umelala humu ndani.
Sio kulala tu, tayari tushafanya.
Mwanamke una akili kweli wewe malaya wewe. Umeshindwa kwenda kuko na mwingine umekuja kwa mume wa mtu wewe. Mpuzi nini?
Wewe Mabuga. Kwani una shida gani?
Nisikilize wewe. Sio kwa ridhaa yangu mimi. Labda nilikuwa nimeelewa. Na sijui kilichotokea ni kitu gani. Umesikia mjinga wewe? Sasa ole wako ukawaambie watu umelala na mimi. Nitakunyonga. Nisikilize kaba wewe. Kajiuze huko kwa wanawake wenzako. Tandiko wamejaa sana wale. Kapange foleni. Mahura tofauti na mwanamke anajiuza, mpuzi wewe. Toka hapa.
Na wewe tayari kwa lolote, maana nipo kwenye siku zangu za hatari.
Mpuzi ni.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha,
Hebu tengo nivae.
Nguo nimeshafua. Alafu unaogopa kitu gani ambacho unanificha labda? Wakati nishaona kila kitu.
hayaonji kama chumvi.
Acha tamaa wewe. Sijakwambia ushike.
Sawa.
Mbona una tamaa tamaa wewe? Lete komo hilo.
Mbona kama kufanya usafi na
Nisikilize. Usitegemee kama hayo ni maamuzi yangu mimi, ni maamuzi ya pombe. Usitegemee kama nitakuja kukupenda wewe hata siku moja. Umenielewa malaya? Sasa nisikie unalopoka. Umelala na mimi. Toka hapa.
nakupenda.
Toka. Sema mke wangu. Nilikuwa sitawahi kukusaliti katika maisha yako. Lakini sijui ni upuuzi gani ambao nimeufanya mimi. Nisamehe kwa kokote uliko. Sijui hata umelalaje, sijui umekula nini.
Sijui kama uko salama mke wangu.
Waiona hii?
Nimeiona.
Waiona hiyo?
Nimeiona.
Hiyo dawa. Mumeo asubuhi unatakiwa umwekee kwenye maji yake ya kuoga.
Ndio.
Nadhani unanielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Unatakiwa upake na mafuta. Na nini?
Nipake na mafuta.
Sema futa.
Futa.
Sasa basi, ayalia yote. Hela yangu lini?
Nikisheka tu simu chaji na kutumia.
Simchaje. Ila kwa fadhila tu. Umeiona hii?
Nimeiona.
Usisahau kuninunulia bando la mwezi mzima.
Hakuna neno.
Umeelewa? Na kisimu changu hiki hapa hiki, umekiona hiki?
Umepata. Ndio.
Ehe, usione kimepasuka kioo ukachukulia na mimi siingie mtandaoni, biashara matangazo siku hizi.
We Aisha.
Be.
Njoo chukue maharage ubandike.
Nakuja.
Moto si upo tayari?
Bado kidogo.
Ah, njoo chukuage sasa.
Shikamoo wifi.
Baba mambo.
Poa. Salama. Shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Salama.
Naona umetoka na fagio ndio umetoka kufanya usafi.
Ndio tumeamka.
Naona tabasamu ifi yangu.
Vipi? Umefanikisha jambo lako?
Nimefanikiwa mama.
We. Ah, vipi alivyoamka?
Kaamka tu mkali.
Kinyatake wa mkali. Jambo silishapita.
Ishapita.
Sio mwanamke bwana, mpenzi kipenzi cha mama. Eti anajua kupika. Ndio tumenunua jana, kumbe zote zimeisha.
Hakuna neno, nimekuelewa.
Bando la mwezi mzima. Pia vile vile usisahau kuniletea nyama ya mbuzi kilo 2.
Sawa, umepata.
Bila kusahau mchele kilo 3.
Umepata mtaalamu.
Angalizo, usilete mboga za majani.
Sawa, nafahamu ulage.
Silagi kwa mganga wote vile, kwa fadhila tu.
Sawa.
Acha mapepe mchele.
Nimekuelewa.
Nimeeleweka?
Ndio.
Na wewe ulivyokuja hujapiga mswaki eh?
Ni asubuhi sana, si niambie nidamke.
Nimekasirika sana. Ai. Oya we. Oya. Chefu, unaweza kwenda.
Haya.
Imani. Kupima na imani tu. Ai jamani. Mwangalie yule. Au ndo mganga jigangi? Mtoto mapangasha jamani. Au nikata hela? Namwambia, anaambiwa kulungwa tukata hela tule pale tumpige yule wiki mzima lale hapa yule. Au mnasemaje wakulu? Sije nikachezea mikwaju bure. Potelea pote bwana, nendaga huko na nyama gani? Nimemdharau hapo.
Umefurahi mama?
Ni sawa tu.
Ila sema uzuri nilifanya nikiwa kwenye siku zangu za hatari.
Ni siku za hatari.
Hapa tulikuwa tunapataka hapo.
Kwa hiyo unataka kuniambia inawezekana ukapata ujauzito?
Ndio.
Safi.
Vipi, mbona umejiandaa na safari?
Nimeamua tu kukitoa kikanga changu cha India, siku nyingi sijakivaa.
Na mbona mwanamke analala kweli na kaka? Mbona hii kama siamini? Na mbona ni akili za kaka au ni pombe? Ah, ngoja nikaongee na kaka.
Mimi nilikuwa nataka nitoke kidogo.
Unaelekea wapi?
Naenda kwa kaka.
Kuna nini?
Kuna vitu aliniambia nimpelekee.
Kusema siana vipi wakati simu huna?
Jana alinielekeza kuna sehemu nitaenda kumkuta.
Sawa.
Basi sawa, baadaye. Jiandae andae uende.
Sawa.
Hali yangu sijapenda hata mimi, Mungu wangu ndo kashapanga. Binadamu nimekosa nini mpaka mwanikataa? Ama kosa kuzaliwa mgumba ndo mwana mwanikataa.
Banai. Banai. Vipi?
Safi. Umetoka muda gani kitandani?
Muda tu. Pamekucha muda mrefu.
Halo.
Pole, nimekushtua sana.
Bana. Choka.
Pole.
Sungua nikaoge.
Banai, ngoja kuna jambo nataka tuzungumze.
Kitu gani tena?
Banai, huyu mtoto kashakuwa. Kulala naye sehemu moja hata haipendezi. Unajua mambo yote tunafanya anasikia. Yaani mimi nilikuwa naomba au analala hata hapo kibarazani.
Mani mama, Enoga akipata mimba mimi nitafurahi. Mbona uko hivi mamangu? Kama upo sawa ujue.
Naomba nina yangu.
Mama, samanini kama nitakuwa nakosea kwa hiki nitakachokisema. Hivi mama, hiki unachokifanya hapa ndani mngefanyiwa nyinyi mngejisikiaje? Hivi hiki mnachokifanyia kaka mngefanyiwa nyinyi mngefika hapa mlipo? No. Kwa hiyo mnayowafanya nyinyi ndio watu wazima. Mnadhani mimi nitajifunza nini kutoka kwenu? Libebeni hili kama ndo la kwenu, ndo nyinyi sasa mnafanyiwa. Ingekuwaje? Mama, mimi ningekuona na hekima kidogo tu, hayo unayofanya kwa kaka ungefanyia mtoto wako mpendwa huyu. Ungemtafutia bwana akaolewa na zekea tu humu ndani. Angezaa mtoto ungemtafutia mtoto anaye. Kaka kafanya zinaa, kafanya dhambi. Na mimi ni dhambi aliyoifanya itazunguka humu ndani, itazunguka kwa kila mmoja.
Ushamaliza? Umeshamaliza? Hivi naomba nikuulize kwanza. Siku hizi umekuwa mtoa ushauri na saa, umekuwa ustazi padiri sijui, au umekuwa shehe ustazati, au umekuwaje sasa hivi kuja kutoka huko tu moja kwa moja kuja kutoa hapa ushauri, si ndio?
Uweze vizuri mwanangu.
Nani unamuuliza, unamwambia ushauri kama huo?
Wazo zuri. Lakini sasa kulala pale nitaji apate godoro, apate na neti yake. Ngoja nitafute hivyo vitu. Atalala tu.
Jitahidi. Kwa sababu mtoto ameshaanza kubadilika. Ataanza kufanya mambo mabaya mapema. Umeshanielewa? Kwa sababu anatuona kila kitu tunachokifanya hapa. Kwa hiyo nafikiri tunamfundisha nini mtoto?
Sawa. Umeongea kitu kizuri sana. Ngoja nipambane hivyo vitu, nikivipata tu Atalala kule sita huko.
Haya.
Au sio? Sema nikajimwagia.
Subiri babako akaoge tu. Kila kitu kitakuwa sawa. Shenzi.
Naongea na wewe.
Sio kama ustazati wala shehe. Wanasemaga mkubwa akosei, si ndio? Lakini mkubwa akikosea, si anaweza kurekebishwa?
Wewe unaweza ukanirekebisha mimi? Unaweza kumrekebisha hapa wewe nani? Wewe. Sio tu pumbavu wako. Usijifanye unajua kuongea. Umeelewa eh? Tena usijifanye unajua kuongea. Haya, tukifanya habari za kakaako, yani tukishaongea habari za kakaako ni wewe inakuuma sana, inakukereketa vipi? Unamtamani?
Itakuwa.
Eh?
Mama,
Nyoko, unamtamani kakaako? Sisi tunatafutia mwanamke humu ndani aje mwanamke mwingine. Mwanamke ana mwaka wa 4 sasa kuzaa zai. Unategemea nini? Sasa tasa awe huyu unaosema we tasa. Tasa awe mwanamke, tasa awe mwanamume. Mwanamume anakuaga tasa, mwanamume hawiji tasa, tasa anakuwa mwanamke tu. Umeelewa hilo? Sasa basi, huo mchezo wako kujifanya unajua kuongea, kujifanya unaleta hapa habari zako za ushauri ushauri, iwe mwanzo wako na mwisho wako. Na unaweza kanirekebisha mimi wewe? Wewe unaweza kanirekebisha mimi mpuzi mmoja wewe? Mpuzi mmoja wewe. Usiniletee habari zako, umesikia? Nitakufumua nikuumize. Umeelewa?
We naye. Wewe. We naye. Hebu amka. Changamka. Unanitania eh? Mimi naongea nina kusinzia. Usisinzie. Unamtizama nani? Mtoto kiko analala mpaka saa hizi? Yaani wewe nitakiwa umfulie babako nguo. Si tumeelewana? Inatakiwa amke asubuhi uoshe vyombo, udeki ndani. Mimi muda wa kufua, kuchafua vidole vyangu mimi sina. Wala kwenye maisha yangu mimi sijalelewa ya kufanya mikazi. Aka. Umeona kucha zangu? Umeona mikono yangu? Laini. Sio ya kufua hii, sio ya kuteka maji, sio ya kufanya chochote. Mimi kazi yangu ni kulala tu. Tumeelewana? Ukishindwa kufanya wewe atafanya baba yako.
Mimi nitamuumiza huyu.
Ukungute tota.
Wewe toka lini ukanirekebisha? Eti unirekebisha, naweza kunirekebisha mimi wewe? Wewe una akili gani kunirekebisha mimi? Wewe chunga ulimi wako, utakuponza. Chunga ulimi wako. Siku moja tu nikikushikia bakola nitakutandika wewe. Hey, wewe nengeneka tu.
mama, naamini hiki mnachokifanya humu ndani siku moja mtakuja kukilipia. Naapa.
Dada zako huko ipo siku ipo siku. Wewe mbuzi nini?
Hai kinaongea kitoto kimama siku hizi. Kwa hiyo nasikiliza kule jikoni eh? Maana utakuja kumuumiza siku moja mama. Kawa na dharau sana. Kama mimi ndo aniheshimu hata kidogo yani.
Sasa siku moja nkafue kwanza.
Afu kupeta kuongea mbele yako anaongea tu kabisa. Mbona haolei? Mbona mwanao wazaifu unafuatia kaka? Kila mmoja kuhusu huyo kakake yeye. Mimi mwanao nitakuja kumuumiza mama. Kabla hujaondoka huko ndani naomba mkanye mwanao. Aniheshimu. Ajue mimi ni nani kwake. Utakuja kukuta maiti huko ndani mama.
Mimi nimekwambia mpige, mtoe, mtie adabu. Sio tena huku nyuma mimi nataka nitoke hapa. Siku mbili zinazotaka kutoka, sio tena huku nyuma mwenzangu nimerudi nimekuta mtu kidole ana, maana ndo hayo maiti hiyo kuongelea ongelea habari ya maiti nakujaje na wewe. Habari ya maiti siitaki. Tutagombana. Wewe unajua uchungu wa mtoto wewe? Unajua uchungu wa mtoto mpaka uniambia habari ya maiti sitaki. Nimekwambia mtie adabu. Sijui unanielewa.
Mtu anapoongea neno uwe unamsikiliza mara mbili mbili. Mtie adabu, sikukatazi huyu mdogo wako, lakini sio eti maiti au mtoe kidole, tutakuja kugombana.
Kitu kingine ambacho nilikuwa napenda kuanzia kesho utalala pale. Tumeelewana? Wewe ushakuwa mtu mzima. Mambo tu tunafanya hapa na babako unaona. Ndio maana kudanga huko. Sasa basi pale nje panakufaa wewe.
Lakini mama, pale panavuja na kuna mbu.
Mbu ndo ndugu zako. Punda wewe. Pale utaenda kulala. Tumeelewana? Alafu kitu kingine nilichokuwa na furaha nacho, umefukuzwa shule. Ndio ilikuwa furaha yangu kubwa. Wewe Mungu nikupe nini wewe? Umegusa mule mule. Utabaki kuwa house girl wangu siku zote. Shule umeshafukuzwa. Tumeelewana? Baba yako alitumwa kuja kuoa Uchagani? Alitumwa? Sisi tunapenda hela. After money. Hela mbele. Tumeelewana? Wala simpendi. Sema tu nimeolewa kutoa mkosi tu. Takiwa amke mapema mwanangu. Ufanye usafi.
Bravo. Naona dawa si ndio mama.
Namwambia namuelekeza huyu. Unajua ndo binti yetu huyu, bila kumwelekeza mapema amelala mpaka saa hizi. Yaani huyu mtoto mpaka saa hizi kulala mpaka saa 4 ni mvivu. Haya, amka ufanye fanye usafi, vyombo uoshe, ubandike chai, sawa? Haya, amka kipenzi. Ondoka basi, babako anataka kuvaa.
Kufanya kazi, maana shule unajimalizisha mwenyewe. Sawa. Shule ya saa 5 leo kumalizia. Tulia hapa nyumbani, fanya kazi nyumbani. Sawa? Hapa. Sasa kwa saa 7 kwa saa 4 umejiwezesha mwenyewe.
Ananisaidia saidia tu kazi na umri wangu mimi kazi hata siwezi.
Hey. Inabidi iwe hivyo. Sababu kama najiandaa nitoe kidogo mtaani.
Alafu mume wangu, kukaa hivi tukitizamana sio kweli. Takiwa utoke mume wangu ukapambane. Maisha ni magumu sana.
Kweli.
Kama hivyo sasa hivi mtu anatakiwa analala pale, hamna godoro, hamna neti. Unaona, na pale pia kuna vuja.
Ah, mke wangu ni wazo zuri sana. Lakini kwa kitu nilikuwa nakifikiria hapa. Kuna mafumeni kama watatu. Nijaribu muda huu nifanye harakati za kuwacheki. Katika watatu mmoja hapo yote, bora kuna kibarua au cha kufanya, sina mguu nifanye, kiatu kinalia. Kwa tuombe Mungu tu kufanya mawasiliano na mafomen, basi yote tu inshallah atakaye kuwa tayari mimi nitaenda kazini.
Kwa ndio hivyo mume wangu, kaa tu hivi tukasema tutizamane hapa. Mimi sasa hivi naendelea vizuri. Unajua mwanamke huwa haumi.
Naona.
Takiwa najikaza na mambo mengine yanaendelea.
Sawa.
Alafu kingine, naye amekuwa mjeuri sana, anisikilizi.
Na kwa nani yako?
Mwanangu,
Sasa sawa naye mimi ukaniambia mimi. Inanusu kweli?
wewe naye ni mzazi.
Yule mwanao anapota ujeuri ponda, kanyaga, timba.
Kwa lakini asiponisikiza nimpige.
Sasa kuna jeuri mamake. Yaani bonda kweli kweli.
Sawa, hamna shida mume wangu, hilo tu nilikuwa nalitaka.
Haina tabu. Yule ni mwanao. Kumkanya ni haki yako.
Hilo tu.
Hebu sogea watu wagane.
Mayatima nao ni watu wapaswa kuwatunza, vyema kuwafanyia utu, kadha na kuwafunza, usijefanya utukutu mpaka kijiliza. Mola wako we mtukufu linamchukiza, we utajuta, utajuta ulichotenda, we kwa nini?
Na mambo
Poa. Shikamoo.
marahaba. Mama yako anaendeleaje?
Ajambo.
Amepona?
Eh.
Na babako yupo?
Eh.
Sawa. Wewe Musa?
Enyi waumini, nawapa fatwa na tuwathamini
Ah. Wewe.
Kaka, ni vipi?
Niambie ndugu yangu.
Kwa habari vipi?
Fresh.
Ambie.
No, shemeji bana anaumwa nini?
Bwana mamake amepona. Ila walipo nani chooni kuna jambo anafanya kidogo usafi usafi, sio unajua watu wa kike.
Ah, mtoto vipi? Swala yake ya shule hujafuatilia?
Bwana swala shule kidogo bwana nimesitisha kwa sababu mtoto bwana jeuri sana. Sasa mwache afanye za nyumbani au kidogo ajifunze.
Do. Ndugu yangu ningeomba mimi nimeatimba.
Vipi tena?
Baba jana umenishauri nirudi nyumbani. Mimi nyumbani nimerudi vizuri tu. Nikarudi na vyombo vyangu. Piga vyombo.
Mabuga. Nini vyombo?
Jobless.
Hiyo basi ni kazi hiyo.
Pombe.
Ah, sasa umenyosha hivi straight na mmekuelewa.
Kurudi mimi nikapiga vitu vyangu ile. Naamka asubuhi. Baba, nimebakwa.
Hebu nyosha vizuri. Maana mkeo hayupo amekubaka naye.
Si yule mwanamke ambaye amemleta mamangu, sijui ilikuwaje mpaka kaingia ndani kwangu.
Ah, yule mfupi kama ile National Better Nation.
Sasa babangu, mimi kwa kweli siwezi kuwa na amani. Ah! Mke wangu mpaka sasa hivi sijui yuko wapi, sijui amekula nini. Yaani sijui kabisa. Nataka unisaidie tukamtafute, tukamuulize kwa shangazi yake mmoja juu kule.
Juu wapi?
Mwanagati.
Ah.
Umeona? Tukamuulizie pale. Aanza kunipa information nzima za yule mtoto jinsi alivyo, kwa sababu siwezi nikaendelea kukaa nyumbani na kama mtoto wa watu pia nakula mwisho wa siku ajiue hiyo kesi hiyo.
Hilo swala uliwaza ni swala zuri kwa sababu yule ni mtu, sio paka wala mbwa. Kwa sababu wazazi wake umekabidhi wewe. Hadi sasa hivi unajua mtoto wao unajua yupo kwako wewe. Sawa. Kwa leo na kesho, leo na kesho kutwa imetokea jambo lolote baya upande wake, familia imetakuzonga wewe. Umeelewa bwana? Kwa sababu hapa hapa haraka kabla familia haijajua chochote kinachoendelea. Tumtafute kama ulivyosema. Mimi niko tayari ndugu yangu.
Tuondoe sawa.
Maana ya. Bwana kuna mabuga unasema nampeleka kidogo hapa.
Mpaka uage hata chooni sunaga.
Ndoa ngumu.
Ai.
Kupenda ndio huko.
Naona umekuja chap chap.
Ah. Wewe unajua habari ya furaha. Unajua kukiwa na ile habari ya furaha lazima kidogo uwe na shangwe nini, unaelewa? Na kama hivyo umekamilisha mission inakuwa poa sana.
Mambo ni
Yeah.
sawa. Vipi na wewe umefikia wapi?
Issue ya Salma nadhani iko vizuri. Kuna vitu vidogo tu vya kukamilisha ili tupige ile hela. Yeah, ndio kilichobakia yani.
Mimi nimekamilisha, usije kaniangusha.
Ah, takuangusha vipi Chimami? Eh?
Haya, nikukabidhi kabisa.
Sasa vipi? Hujaonekana hata sura huko.
Naanzaje kuacha ushahidi? Nilikuwa makini sana na kazi yangu.
Memory vipi? Hamna ushahidi ambao uloacha?
Hapana.
Ah, vizuri sana. Hapa kilichobakia tu ni vitu vidogo kukamilisha kwa Salma ili tupate hela. Ndio kilichobakia nadhani. Hamna chingine.
Sasa kuna vitu bado sijakamilisha. Kama siku 7 hivi nitakucheki.
Ah. Mbona una haraka sana ya kuwahi? Kwa ina maana mimi hujanimisi au?
Nimekumisi, lakini tupo kazini.
Sasa je? Lili.
Sasa ngoja mimi nikuache niwahi. Okay, bye.
Basi poa, kuwa makini sana.
Mkufu, umenisaidia sana. Umenisaidia sana kila kitu nilichokuwa nakihitaji. Kwa sasa sitaki kutumia nguvu zako. Nataka nitumie nguvu zangu mwenyewe. Mama, asante kwa kunipa hii zawadi. Umenipa zawadi nzuri sana. Na nimeipenda sana hii zawadi. Kwa sasa sitaki kutumia nguvu zako mama, pamoja na za mkufu. Nataka nitumie za kwangu tu peke yangu. Baba, nataka ajue baba kuwa mimi ninavyopitia haya maisha sio kwamba napenda, ni Mungu mwenyewe ndo anayetaka, sio mimi. Mama, naomba mkufu wangu.
Bila shaka mimi na huyu tumekutana jana, alafu wewe ulikuwa umesimama na Inoge, na Inoge ni binti ambaye anaishi nyumbani kwetu. Brother, yule mwanamke ulimuona pale ndio mwanamke nilikwambia alichaguliwa mamangu akaletwa kuishi nyumbani,
Ah. Ile demu mfupi.
na nahisi ni mwanamke wa bwana. Kwa hiyo sasa huyu na huyu pamoja na familia yangu mimi kuna kitu wanashirikiana hawa bila kuniambia. Sasa mchezo wenu mimi nimeusoma. Yaani huna cha kujitetea blaza, huna cha kujitetea. Huyo binti ulikuwa naye wewe ndio mwanamke ambaye amefanya mke wangu mimi aondoke nyumbani, ndio mwanamke ambaye anafanya mimi nahangaika sasa hivi, ndio mwanamke wa ndoto zangu mimi. Wewe na yule binti kuna kitu mnakicheza pamoja na familia yangu.
Yaani umeshatangazia mtaa mzima uko na kutesa. Imeshindikana. Sasa hivi kama mkufu unaambia kwamba nakutesa, si ndio?
Naomba mkufu wangu.
Mkufu huu au kuna kingine?
Huo mkufu.
Aha, umekuwa na jeuri kwa sababu babako yupo eh?
Nataka mkufu wangu.
Unapata ujasiri gani? Wewe jeuri.
Naomba mkufu wangu.
Mkufu sikupi huu hapa. Mkufu sikupi.
Naomba mkufu.
Eh?
Naomba mkufu wangu.
Wewe mtoto unanifokea mimi?
Nipige.
Nikupige? Na nitakupiga, nitakuua. Endelea kunifokea.
Niue.
Yaani si ulitaka kufa? Nimekuwekea sumu hujafa. Leo umekufa kirahisi. Safi sana. Huyu kafa kweli? Hii kesi mtaani hapa. Nai. Nai. Aha. Kumbe bado unapumua, we ni mzima eh? Sina huruma na wewe. Nenda kukulia mbele huko. Na babako akirudi naambia umetoroka.
Hebu sikiza ndugu. Anachoongea huyu kinakuwa ndani yake.
Sikiliza bro. Ni kweli unachozungumza ni sahihi kabisa. Ila kuna ukweli ndani yake. Yule nilikuwa naongea naye, yule ni mdogo wangu mimi. Na alinieleza kila kitu kuhusiana na mwanaume wake ambaye anaishi naye. Na sijajua kama mwanaume wake atakuwa ndo wewe au la. Unajua muda mwingine sio na kurupuka kurupuka tu na kuwaona watu na kuwavamia vamia.
Sikiliza wewe. Wewe ngoja ngoja ngoja. Wewe oya. Usiotee dharau. Ushaelewa? Watu wako serious. Usiotee nini dharau tutaki. Umeulizwa swali, jibu swali.
Kwa hiyo ndo Mabuga. Bro, wewe mimi unanijua?
Narudi pale pale kuambia kwamba mimi na tumekutana jana. Tumegongana vikumbo. Sura yako ingeni kwako. Huyo mdogo wako kama nikwambia chochote kuhusu mimi, mimi simpendi. Namchukia. Ni mwanamke ambaye sio ndoto zangu. Kama nakufuata na kuambia ujinga kama huo, mwambie asahau kuhusu mimi.
Mama, mbona mmetulia?
Tupo sebuleni hapa tumetulia tunapeana mawazo.
Ah, mimi sikae. Zawadi yako
Mbona ndio tena wifi yangu? Wifi yangu huyo.
nikasafisha kule chumbani.
Enzi ya Msimbazi leo asubuhi asubuhi jamani raha.
Hivi vya mume wangu pale nikafanya usafi akirudi ndani pale pasafi.
Au si?
Mbona wifi yangu silali kula chama. Kula chuma hicho leo. Mapema sana.
Yaani mimi hapa toka olewe yule Nyamadela. Hata sumni yake hata siku moja hajawahi kunipa. Yaani shilingi ile. Leo 12.
Niongeze basi buku hapo mimi 11,000 na mimi mama.
Alafu na wewe.
Katengeneze nyumba mama, katengeneze nyumba, katengeneze nyumba, wanao tu njiani twaja mama. Nasikitika sana kukuacha mama, naona sasa dunia yatutenga mama. Uko wapi mama? Nakuhitaji mama, naona sasa wanao dunia yatutenga mama. Kalale malipe mama, kalale malipe ma, kalale malipe ma, wanao tunakuombea mama. Mama.
Nateswa na mawazo mengi kichwani mwangu, ubanda ndo maskani yangu, pombe ndo kinywaji changu, nalewa sababu yeye. Wenda sio fungu langu, nitampata chaguo langu, ila nimebaki na machungu yote sababu yeye.
Leo nimekuita kistaarabu. Sitaki kugombana na wewe tena. Yaani sitaki ajirudia yale ambayo naongea kila siku. Nimekuita hapa uniambie ukweli.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Enogi.
Ukiona hiki? Ukiona hiki? Niambie ukweli. Wewe unaitwa nani?
Sasa kitu kinatokea wapi tena?
Niambie ukweli. Wewe unaitwa nani?
Mabuga. Kwani mimi si nimekwambia naitwa Enogi?
Narudia mara ya tatu, sirudi tena kuongea.
Mabuga, mimi sina kwambia naitwa Enogi. Mabuga! Mabuga!
Nakusikiliza.
Mabuga. Najua wewe unikumbuki. Ila mimi na wewe tushakuwa na mahusiano hapo kabla.
Nini?
Mimi na Suzi tulisoma wote.
Kumbe nilipenda nisipopende, yani kaniacha kisa sina pesa, moyo wangu umebaki na kidonda kidonda. Mwenyewe ana furaha bila ya kujali maumivu alonipa.
Mama.
Mwanangu, hii ni mara ya pili sasa hautaki kuzingatia swala la mkufu. Ona sasa matatizo yanayokukumba, na hii yote ni kwa sababu ya kutokunisikiliza mimi mama yako.
Ngoja kwanza. Wewe umesema unaitwa Suzi. Umesoma na mimi shule ya msingi. Shule gani?
Tulisoma wote Mabuga. Nipo tayari kuambia kila kitu. Lakini naomba uniahidi hautonizuru. Hautonifanya chochote kibaya.
Imekuwaje mpaka ukaja nyumbani kwetu sisi? Na umepajuaje? Kwa sababu huku nilipo na tuliposoma mimi na wewe vitu viwili tofauti. Okay. Nakuahidi sikuzuru kisu. Aha.
Mabuga, yote tuliofanya usiku mimi na wewe nilikuwa na rekodi.
Laiti kama ungekuwa na ule mkufu, tatizo lolote lisingekufika mtoto wangu. Angalia, Sasa hivi huna mtetezi yoyote yule katika nyumba yenu. Hata baba yako aliyekuwa ni tegemeo lako, naye anashirikiana na mama yako kukutesa wewe na kukunyanyasa. Sasa basi, ile siyo akili yake, bali ni yule mwanamke ameshamwekea madawa baba yako. Naomba unyanyuke uondoke. Utakapofika nyumbani nitajua ule mkufu utaupata vipi. Sawa mwanangu?
Sawa, nimekuelewa mama.
Naomba uwe nao makini sana, la sivyo utaishi maisha ya tabu sana, kwa sababu ule mkufu ni mbadala ya mimi hapa mama yako. Umenielewa?
Leo mama, nitaondoka.
Haya, nenda nyumbani.
Wewe mwanamke una akili kweli wewe? Wewe una akili kweli? Wewe unanirekodi mimi wewe?
Hapana Mabuga, nimefanya yote hayo kwa sababu ya mapenzi tu. Najua umesha move on na maisha yako, na mimi nina maisha yangu, lakini sijawahi kuacha kukumbuka hata siku moja.
Wewe unanitengenezea mimi hatari kwenye ulimwengu. Unajua unachokifanya wewe umekifanya kitu gani wewe?
Sawa, lakini mimi sijawahi kupenda. Sijawahi kupenda tena. Upo kichwani kwangu. Mabuga, mimi ndo maana hata nilipopewa kazi ya kuja kukaa hapa kushawishi wewe, haikuwa ngumu kwangu kwa sababu nilikuwa nakupenda. Na nilikuwa naumia sana ninapokuona na mwanamke wako. Hata mke wako mimi najua alipo. Na mimi ndo chanzo cha yeye kuwa kule aliko. Barua mimi ndo niloandika. Hata simu yangu ile namba iliyoandikwa Bravo ni mtu ambaye mimi najuana naye mimi. Na ndo mtu nilompelekea ile flash.
Mke wangu yupo kwa yule bwana. Kama wewe umeweza kufanya upuuzi umenirekodi, sio ajabu na mke wangu akarekodiwa vile vile.
Nipo tayari kusaidia kupata mke wako. Na hajafanya chochote kibaya bado.
Hapo mwanzo penzi letu lilikuwa gara furaha, yani tuliishi kwa raha, ila sikujua kama penzi letu lingevuja. Kumbe nilipenda nisipopende, yani kaniacha kisa sina pesa, moyo wangu umebaki na kidonda kidonda. Mwenyewe ana furaha bila ya kujali maumivu alonipa, hata kikaraha kalivua penzi kaniacha nadhalilika, hata salamu hataki kunipa, eti kisa yupo kwenye penzi jipya. Nikipiga simu yeye anakata, ameshasahau wapi tulipotoka. Hata salamu hataki kunipa, eti kisa yupo kwenye penzi jipya. Nikipiga simu tena anatumika, ameshasahau wapi tulipotoka. Hanitaki, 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 hanitaki kabisa, hanitaki, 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 hanitaki kuniona. Nimefanya kila kitu ili nimsahau yeye, ila kila nikikaa bado namuwaza yeye. Nateswa na mawazo mengi kichwani mwangu, Banda ndo maskani
Nahangaika. Nimezurura. Nimezunguka. Mke wangu
wenda sio fungu langu, nitampata chaguo langu, ila nimebaki
Yule mtu mimi namudu na ninaweza kwenda kuzuia hata video yako kabla haijasambaa. Kama uko pamoja na mimi, niko tayari kukusaidia nikamrudisha mwanamke wako hapa, ila niahidi hautaacha kunipenda.
nakupa hongera, tena hongera kubwa sana ambayo umefanya. Safi. Asante. Yaani wewe mwanamke jasiri sana.
Naomba unisamehe.
Yaani uko na ujasiri kabisa, yani unarekodi, unaandika barua ndani. Hongera. Hongera.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidonda machoni mwao,
Mshamba!
inaniumiza, inaniumiza moyo, inaniumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Bora sasa hivi niko huru, nishamaliza jambo langu. Sasa hivi nitakaa kwa amani. Bado huyu mwanaume kazi yangu niimalize.
Ah, mama la mama.
Hey, vipi mume wangu?
Na hapo niona kuna vifuko vimebebwa kuna huku. Hiyo mbio inakuja kuniwala.
Mume wangu bado mwili wangu upo sawa.
Lakini mikono mitupu. Anaangalia tunakuja mwenyewe.
Aka, mwili wangu bado hujakaa sawa, mwenzio siko sawa. Karibu.
Choka.
Hey, pole.
Ah, asante.
Vipi za utokapo?
Salama za hapa.
Salama.
Ukizuru dangu kwa.
Toka ulivyotoka wewe naye sijamuona.
Ina maana kazi nzompa zote hajafanya hata kazi moja.
Hakuna kazi aliyofanya hata moja. Kama unavyoona nguo hizo hapo, nguo chafu, vyombo vichafu. Na mimi mwili wangu bado hujakaa sawa. Nikikwambia mtoto wako ni mkorofi, yaani ni jeuri, wewe unashindwa kunielewa. Bora umekuja ujionee mwenyewe.
Mtoto anataka nini hasa?
Kashakuwa saizi.
Ile pale anakuja.
Bravo. Nini kinanifanyia?
My name is Bravo. Unajua kwa nini nimekuleta hapa?
Nitajuaje na wewe ndio ambaye umenileta?
Nimekwambia Mumeo sio mtu sahihi kwako, lakini ukutaka kunielewa kabisa. Ona sasa nayokukuta. Nyumba kwako imekuwa kama ya moto, hadi wakwe zako pia. Au ni maneno ya uongo nayokuambia? Ukweli unaishi salama?
Hiyo ni juu yangu mimi na mume wangu. Haikuhusu. Wewe kama nani kwanza unaongelea ndoa yangu? Kwanza inakuhusu nini?
Mimi ni kama mpenzi wako. Tena tuliwekeana ahadi nyingi sana, ila ulivunja ahadi.
Mpenzi wangu, mpenzi wangu. Ushakuwa mpenzi wangu? Au ni wewe tu ndio unajipa cheo cha upenzi? Mimi sikupendi, sikutaki. Yaani bravo, sitamani hata kukuona. Unajisumbua tu. Sikupendi.
Hapo hapo. Hebu nieleze. Ulikuwa wapi? Na unachechemea hivi umefanya umepata kitu gani?
Baba, mama alikuwa anataka kuniua mimi.
Mimi nikuue mume wangu.
Hivyo wewe unamsingizia mamako? Ha? Yalo huyu mamako hakuwa wewe. Wewe una akili timamu? Ha? Wewe kunguni mdogo mdogo wewe. Hebu sogea. Ha? Hivyo kunguni mdogo mdogo mimi nikufanya nini wewe?
Hata kutugombanisha mume wangu tuachane. Kuishi na mtoto wa kambo jamani ni kazi. Mume wangu amenipe tu talaka niondoke kwetu, mimi siwezi.
Ah, subiri mke wangu. Asitushughulishe mtoto, sawa? Waache kama alivyo. Hivi wewe. Hebu njoo. Wewe njoo. Eh? Wewe. Kwani mimi nikufanya kitu gani wewe? Nataka nikufanye nini mimi? Nikue. Eh? Nikue. Eh? Nikunyonge. Nikue. Eh? Ili mimi nikufanya kitu gani sasa?
Baba.
Eh? Wewe nakubananga bananga wewe. Pumbavu zako. Jinga mkubwa wewe. Sasa sikiza. Yaani wewe. Pumbavu zako mjinga. Stop. Mimi nakwambia nitakuua wewe, wewe nitakuua sasa hivi wewe. Yaani mimi napata kesi mauaji sasa hivi. Kewe.
Unayemwona sahihi kwako wala si sahihi kabisa. Ona alichokufanyia.
Utajifananisha na mume wangu. Mume wangu mimi ni wa level nyingine. Mimi nampenda mume wangu, nampenda mume wangu.
Huyu si mtu sahihi kwako? Au sio huyu?
Hii video imekufikiaje wewe? Huu pia ni mpango wako. Mume wangu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Nisikilize. Nakupa option mbili kuanzia sasa. Uwe na mimi au nivujishe hizi video.
Kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo. Kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho,
Gani tena?
inanumiza roho,
Mabuga. Kwa nini mume wangu? Kwa nini?
inanumiza,
Kwa nini unanivua nguo?
inanumiza moyo, Hatima, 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 ndoa yetu.
Hapo mbele ndo kwa Bravo, ndo alipo mke wako. Kwa hapo utanisubiria hapa, mimi naenda hapo namleta mke wako.
Mbona siamini nilichokiona? Huyu mtoto ni mzima.
Wewe pumbavu wewe.
Mbona ana roho ya paka sana?
Wewe mtoto. Wewe utalipa kesi ya mauaji wewe pumbavu wewe.
Nimempa sumu hajafa.
Hey! Kwa nini unafanya hivyo?
Nimesema wale wakambaki wammalizie hapo afe, imeshindikana.
Mbona kwa jeuri?
Nimeenda kumtupa kwenye korongo, karudi tena.
Wewe.
Nami sielewi. Au ni mzimu wa mama yake huo unamsaidia?
Wewe nakunyonga wewe. Wewe kule pa mjinga wewe.
Kila anapofanya jambo linashindwa kufanikiwa.
Utarudia. Eh? Utarudia kwani kwa jeuri? Wewe una kwa jeuri?
Lazima nirudi kwa mtaalamu wangu.
Kwa mjinga mama yako.
Hii sio bure.
Siwezi kusamehe pumbavu wewe.
Korongo kule mtoto namuona hapa.
Yaani leo nakuelesha mtoto wewe. Wewe wewe. Wewe. Mchezi mkubwa wewe.
Baba naye msamehe, utamuumiza.
Wewe utalipa kesi mauaji wewe.
Samehe.
Eh.
Mama. Mama.
Mtoto mpumbavu kama wapo huyu, yaani jinga sana mtoto.
Samehe.
Yaani mimi huyu mimi nakuja kumnyonga. Haki ya Mungu nakwambia.
Hapana. Ataelewa. Nyamaza na wewe. Haona mzisha baba yako hasira. Atakunyonga.
Wewe kenge mbulu wewe. Nikija huko utakuja kunyoosha.
Ah, msamehe. Funga domo lako, nyamaza kaoge.
Mtoto mpumbavu tu alieleweke. Yaani kuna miaka ni kuna inavyoenda hii. Kuna mitoto afu kuna mitotosa.
Kamanda TV. Oh yeah, Kamanda TV namba moja, wapinzani watangoja. Chaneli yetu inakimbiza Sabungu Movie, ishapata wenyewe ndo sisi. Wanapenda wakubwa na watoto, na stori zetu zipo moto, tumejipanga sio kitoto, hasti zetu zipo